Mlango wa 8. Rehema kwa ulimwengu. Jaji Munir wa huko Pakistan anasema walikuwa werevu wa kutambua kwamba maono ya Muislamu hayawezi kuchochewa kwa urahisi isipokuwa juu ya swala la Mtume sallallahu alaihi wasallam kukashifiwa, bila kujali kashfa hiyo kweli imefanywa ama imedhaniwa tu kufanywa. Hivyo kaanza kueneza kwamba juhudi zao zote zina shabaha ya kuhifadhi unabii wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzuia mashambulio dhidi ya heshima yake. Hila yao hiyo ikafaulu na wakaanza kuwavutia wasikilizaji wengi katika hafla zao. Na kwa kuwa baadhi ya watoaji hotuba wa Ahrar ndio mafundi wa kuhutubia, ni mabingwa wa kuhutubia na kutumia mifano na methali na vichekesho katika hotuba zao, hata kwa kutumia mbinu zisizo na heshima, wakaanza kupendwa na wasikilizaji. Huyo alikuwa ni Jaji Munir. Mtindo wa kumkashifu nabii wa Mungu ni wa zamani, hata tangu nabii wenyewe ulipopatikana duniani. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuweza kuepukana na kukashifiwa. Yeye alichekwa si tu katika zama za kuishi Maka, bali hata katika zama za Madina ambapo alikuwa na madaraka ya kuadhibu pia. Wayahudi wa Madina walikuwa wakali sana wa maneno na wenye tabia mbovu mno, wala hawakuacha nafasi yoyote ya kumdhihaki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina, Makureish wa Maka wakaungana na Wayahudi hao ili kuzuia mwendeleo wa Islamu. Wanafiki pia walikuwepo hapo mapema wakianza kufanya kazi ya ujasusi. Zaidi ya kuchochea fitna ya vita, wakatumia njia za mawasiliano kwa ajili ya maenezi dhidi ya Islamu. Washairi waenezi ambao Maxim Rodinson amewaita waandishi habari wa zama hizo na Carmichael akawaita wachocheaji vita, wakawalaumu Waislamu wa Madina kujifedhehesha kwa kumtii mgeni, mtu wa nje. Mshairi Abu Afak aliwatania wana wa Qaila, Aus na Khazraj katika shairi lake akisema, nimekula chumvi nyingi lakini sijaona katu nyumba yoyote ama mkusanyiko wa watu waliowaaminifu zaidi kwa watani wao, ambapo hao watani wanawaita kuliko wana wa Qaila kwa ujumla. Milima itasagika kabla hawajajiweka chini. Lakini yupo hapa mpanda ngamia aliyowasili baina yao, aliwafarakisha. Anasema hili halali, hili mwiko, kuhusu kila namna ya vitu. Lakini kama mngelitii mbele ya nguvu ya mamlaka, mbona hamkumtii Tuba? Abu Afak alimaanisha kusema kwamba Tuba kwa vyovyote alikuwa mfalme wa Arabia ya Kusini aliyekuwa maarufu kabisa. Hata hivyo hakumtii. Sasa imekuwaje mmeamini madai ya mkimbizi wa Maka? Zama hizo hizo Kaab alichaguliwa kuwa mtemi, yani chifu wa Wayahudi, mahali pa Malik bin Saif, ambaye naye akaomboleza hasara walioipata Makureish huko Badr. Katika shairi lake la kuomboleza akasema, mfukuzeni huyo mpuva na mazungumzo yasiyo na maana. Je, mwanitania kwani nawatiririshia machozi wale walionipenda kwa moyo? Maadam niko hai nitalia na kukumbuka wema wa wale ambao utukufu wao ndiyo nyumba za Maka. Ni dhahiri kwamba shabaha hasa ya maenezi hayo maovu na ya kimatusi ilikuwa kupanda mbegu za mfarakano baina ya Maansar na Muhajirina upande mmoja na baina ya Aus na Khazraj upande wa pili. Kampeni yao ikaleta matokeo yake, ambapo Myahudi mmoja wa Banu Kainuka, Shas bin Qais, alimwamuru kijana mmoja wa Kiyahudi kusoma mashairi kadha yaliyotungwa kuhusu vita ya Buath, nayo akaimbwa katika hafla moja ya mkusanyiko wa Waislamu wa Aus na Khazraj. Matokeo ni kwamba pande zote mbili zikashikwa na hamaki na kutupia na tambio kwa kusema, mkipenda tutafanya hayo hayo mara nyingine. Pande zote mbili zikaitikia, tunapenda, tutakutana nanyi nje pale penye volcano, shikeni silaha, shikeni silaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata habari hiyo, haraka alifika hapo pamoja na Muhajirina na kuwahutubia watu wa Aus na Khazraj akisema, enyi Waislamu, mkumbukeni Mungu, mkumbukeni Mungu. Je, mtatenda kama mapagani ilhali mimi niko kati yenu? Baada ya Mungu kuwaongozeni kukubali Islam na kuwapeni heshima na kuwaokoeni katika upagani, baada ya yeye kuwaokoeni katika ukafiri na kuwafanyeni marafiki kwa njia hiyo. Aya zifuatazo za Qur'ani tukufu Zilifunuliwa wakati wa tukio hilo. Enyi mlioamini, kama mkiwatii jamii ya wale waliopewa kitabu, watakurudisheni kuwa makafiri baada ya imani yenu. Na mtakataje hali ninyi mnasomewa aya za Mwenyezi Mungu na mtume wake yupo kati yenu? Na mwenye kumshika Mwenyezi Mungu sawa sawa, basi yeye amekwisha ongozwa kwenye njia iliyonyoka. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa wanyenyekeao. Na shikeni kamba ya Mwenyezi Mungu nyote, wala msiachane. Na kumbukeni neema Mwenyezi Mungu iliyo juu yenu mlipokuwa maadui, naye akaziunganisha nyoyo zenu, hivyo kwa neema yake mkawa ndugu. Sura ya 3 aya 104 hadi 101 hadi 104. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamua kukomesha propaganda ya washairi na kutaka wenye kujitolea kwa hiari yao kuwaua hao washairi wa fitini. Ni wazi kwamba hao walikuwa hatari kubwa kwa amani. Kudai kwamba hao waliuawa kwa sababu walimkebehi na kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kupotosha ukweli wa kihistoria. Kutumia kuuawa kwao kama mfano kwa kuwaua wale wanaomkashifu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio uhaini wa makusudi ama kukosa elimu moja kwa moja ya historia. Kumwondolea Mtume sallallahu alaihi wasallam heshima kunaitwa sab katika istilahi, na sab sio jinai ya kihad sawa na Qur'ani tukufu, wala hatia hiyo haina adhabu ya kifo sawa na Sunna. Kwa hakika hiyo haina adhabu yoyote isipokuwa ziwepo baadhi ya sababu nyingine za mtu huyo kupewa adhabu. Adhabu yake imo mkononi mwa Mwenyezi Mungu, jinsi ilivyo adhabu ya kuritadi katika mkono wa Mungu pekee. Qur'ani tukufu inaelekeza kwenye uhusiano mwema ili kuimarisha heshima ya Mwenyezi Mungu na mitume wake, sio upanga. Qur'ani inasema, wala msiwatukane wale ambao wanawaita kinyume cha Mwenyezi Mungu, wasije wakamtukana Mwenyezi Mungu kupita kiasi bila kujua. Hivyo tumewapambia kila watu vitendo vyao, kisha marejeo yao yatakuwa kwa Mola wao, naye atawaambia waliokuwa wakitenda. Sura ya 6 aya 109. Heshima, staha, upendo na taadhima kwa mtu hutokea moyoni. Nguvu yaweza kufumbisha midomo, kuzusha matisho na kusababisha utovu wa heshima na mambo yasiyopasa. Ndiyo maana Qur'ani tukufu inayo nadharia thabit kuhusiana na mambo yanayotokana na moyo. Kuhusu heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani inasema hivi: hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake humsalia Mtume. Enyi waaminio, msalieni Mtume na muombeeni amani. Kwa yakini wale wanaomuudhi Mwenyezi Mungu na mtume wake, Mwenyezi Mungu amewalaani katika dunia na akhera, na amewaandalia adhabu ifedheheshayo. Na wale wanaowaudhi wanaume waaminio na wanawake waaminio pasipo wao kufanya kosa lolote, bila shaka wamebeba masingizio na dhambi iliyo dhahir. Sura 33 aya 57 hadi 59. Qur'ani tukufu inabainisha vizuri neno sab na inawataka Waislamu wasiibeze miungu ya bandia ya makafiri, na haitoi adhabu yoyote kwa anayemdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili yao Mungu amewaandalia adhabu ifedheheshayo. Na yule aliyekuwa mfano bora, yani sallallahu alaihi wasallam, aliwatendeaje waliomdharau? Hebu na turejee kwa kiongozi wa wanafiki Abdullah bin Ubay. Baada ya mapigano ya Bani Mustaliq mnamo tarehe 6 mwaka wa 6 wa Alhijra au 737 Anno Domino, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ameshinda hapo penye maji pa Muraisi, kulizuka mabishano yasiyopendeza baina ya Muhajirina na Maansari. Kibarua mmoja wa Umar, Jahja bin Mas'ud, na Sinan bin Wabar Juhani, mtani wa Ansar, wakaanza kupigana sawa na taarifa ya Ibn Ishaq. Juhani alipaza sauti, enyi Maansar, na Jahja naye akatamka, enyi Muhajirin. Abdullah bin Ubay alishikwa na hasira. Pamoja naye walikuwa baadhi ya watu, Zaid bin Arkam akiwa mmojawapo, pamoja na kijana mmoja. Akasema, je, wamekwisha tenda tayari hayo? Wanaukana ubora wetu? Wao ndio wengi kuliko sisi katika nchi yetu. Hakuna kinacholingana vizuri sana na hali yetu sisi na hali ya wahuni wa Kikureishi kuliko methali ya kale isemayo, mlishe mbwa naye atakutafuna. Wallahi, turejeapo Madina, mheshimiwa mkuu atamfukuza mtu dhalili kabisa. Kisha akawaendea watu wake na kusema, hayo ndiyo mliojifanyia wenyewe, mliwaruhusu kukalia nchi yenu na kuwagawia mali yenu. Kama msingaliwapa mali zenu, wangalienda mahali pengine.
Zaid bin Arkam akawahi kuyasikia hayo, na baada ya kukomesha maadui zake akaenda na kumweleza Mtume sallallahu alayhi wasallam hayo yote. Umar aliyekuwa pamoja naye akasema, mwambie Abbad bin Bishar aende na kumua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu, si watu watasema Muhammad anawaua watu wake? Hapana, toeni amri kuondoka sasa, yani tuondoke sasa hivi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na raha. Mwito wa kikabila wa Juhaini kwa Mansar na ule wa Jahja kwa Muhajirina ukamkumbusha mapigano ya Buath na vita ya Basus ambayo iliendelea kwa miaka 40. Kama Abdullah bin Ubay angelifaulu katika hila yake, Mansar na Muhajirina wangerejea tena kwenye vita zao za kikabila. Ujumbe wa umoja wa Kiislamu uliogeuza makabila yaliyohitilafiana na kuyafanya kuwa taifa madhubuti la Kiarabu ungelipotea kwa kudumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana utulivu moyoni hata kwamba akaagiza kufunga safari, ijapokuwa kama alivyoripoti Ibn Ishaq, hiyo ilifanyika katika wakati ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na kawaida ya kusafiri. Kuhusu tukio hilo, Qur'ani tukufu inasema, wanasema wanafiki, tukirudi Madina mwenye heshima atamfukuza mnyonge, na heshima hasa ni kwa Mwenyezi Mungu na kwa mtume wake na kwa waaminio, lakini wanafiki hawajui. Sura 63 aya ya 9. Abdullah mwanaye Abdullah bin Ubay alipata habari hiyo na akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwambia, nimesikia kwamba wewe unanuia kumua Abdullah bin Ubay kwa sababu ya yale uliyosikia kumhusu yeye. Kama hakuna budi kumua, basi niamrishe mimi kufanya hiyo kazi, nami nitakuletea kichwa chake. Kwani Wakhazraj wanaelewa kwamba hawana mtu yeyote mwenye kutimiza wajibu wake kuhusu baba yake mzazi kuliko mimi. Kama ukimwamrisha mtu mwingine kutimiza hiyo kazi ya kumuua yeye, naogopa sitaweza kumvumilia yeye huyo muuaji akitembea mitaani, na pengine naweza kumua. Hapo nitakuwa nimemua mwaminio kwa kulipiza kisasi cha asiyeamini, nami bila shaka nitalaaniwa. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hapana, afadhali tumtendee kwa upole na kuheshimu kwapo kwake maadam yupo pamoja nasi. Watawala wa Kiislamu waliotambua sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwatendea Abdullah bin Ubay na wanafiki wengine na pia Wayahudi jinsi alivyowatendea, husita kabisa kufanyiza mashahidi wa bandia wafia dini katika jitihada za kulinda namus rasul, heshima ya Mtume. Huko Cordova mnamo mwaka 850 hadi 859 lilipatikana kundi la Wakristo wenye uharara wa dini chini ya uongozi wa Eulogius. Wanachama wa kundi hilo walifunga nia hasa ya kumlaumu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfedhehesha hadharani, na wakajiweka tayari kuuawa kwa hatia hiyo ili wawe mashahidi wafia dini. Lakini makadhi wa Cordova wakakataa kwa hukumu kuuawa, bali wakawafunga jela. Will Durant anaripoti tukio moja la aina hiyo hivi: Isaac, mtawa wa Kikristo wa Cordova, alimwendea kadhi na kueleza nia yake ya kusilimu. Lakini kadhi alipoanza kwa furaha yake kumweleza kuhusu Islam, mtawa huyo akakatiza maneno na kusema, mtume wako ameongopa na kukudanganya. Alaaniwe yeye aliyewakokota maskini wengi pamoja naye hadi ndani ya Jahannam. Kadhi alimkaripia na kumuuliza, je, umelewa? Mtawa akajibu, mimi ninayo akili timamu, nihukumie kuuawa. Kadhi alimhukumu mfungwa, lakini akamwomba Abdurrahman wa pili ruhusa ya kumwachilia huru kwa kumhesabu mwenye wazimu. Sheikhul Islam Ebu Sud Effendi, mufti mkuu wa ufalme wa Kiuthmani katika enzi ya Sultan Sulaiman Mwadhimu, aliruhusu adhabu ya kifo, lakini kwa wale tu waliozoea kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam na waliomkashifu yeye hadharani. Sheikhul Islam alisisitiza kinyume cha kawaida yake kwamba adhabu ya kuuawa isitolewe kwa haraka. Alitaka mtu asishtakiwe kwa mambo madogo madogo na kwa kumkorofisha tu bure bila sababu hasa, na akaweka sheria kwamba mvunjaji sheria hiyo hatahesabiwa kuwa mzoevu kwa sababu tu mtu mmoja ama wawili wanadai hivyo. Jambo hili kwamba alimtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye alizoea na ndiyo kazi yake hiyo siku zote, hakuna budi lihakikishwe mbele ya wenye madaraka na wale Waislamu waadilifu wasio na ubinafsi ambao hawana shabaha yao fulani kinda ya undani. Lakini hapo kulikuwa na sharti inayoonyesha kwamba ingawaje Sheikhul Islam Alitoa fatwa pasipo msingi wake katika Qur'ani ama hadithi. Yeye alitambua kabisa kwamba kumwadhibu mwenye kumtusi, yani sab, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kazi ya Mungu pekee. Pengine fatwa hiyo ilitolewa kwa sababu ya kubanwa kisiasa, kwani akabatilisha maana yake na shabaha yake kwa kusema kwamba makafiri hawakuhesabiwa kuwa wakosefu kwa kutangaza yale yanayowafanya kuwa makafiri, yani kwa sababu ya kukana ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubora wa imani ya Muislamu na kiasi cha heshima anayo moyoni kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haiwezi kufafanuliwa kikanuni. Na upande mwingine, kafiri hawezi kulazimishwa kusilimu wala kumheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mtuti wa bunduki. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu hakuweka adhabu yoyote ya kuritadi au sab kumkashifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dunia hii. Ijapokuwa Abdullah bin Ubay alitamka maneno ya kumdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam kule mahali pa kuchotea maji pa Muraisi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwadhibu. Adhabu za hatia hizo mbili wanazitumia kwa urahisi maulamaa wenye maelekeo ya kisiasa kwa ajili ya faida zao binafsi. Hao maulamaa wanashusha hadhi ya shabaha za kidini ili kupata makusudio yao ya kidunia na kutumia itikadi za kidini kwa kufaidika binafsi. Hivi sasa maulamaa wa Kideobandi Ahli Hadith wanashughulika kuwalaumu Ahmadia eti wanamuondolea heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawatambui kwamba kwa kufanya hivyo wanazua njia za kujiangamiza wenyewe. Kwa kulinganishwa na Wasuni walio wengi katika bara Hindi, Uturuki na nchi nyingine za Kiislamu, Madeobandi, Ahli Hadithi na wafuasi wa msuluhishi wa Kinajdi Abdul Wahab ni wachache katika ulimwengu wa Kiislamu isipokuwa katika Najd. Hawa wanalaumiwa kumuondelea heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maulama wa Kideobandi, Mawahabi wanawahesabu Wasuni walio wengi kuwa makafiri kwa sababu wananasibisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sifa ambazo kwa akali ni za kishirikina. Kwa mfano, hawa wanasema kwamba mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam haukuwa na kivuli, kwani mwenyewe alikuwa nuru tupu. Pia wanasema kwamba maulidi iliyoenezwa sana na mshairi wa Kituruki Sulaiman Shalabi wa Basra mnamo mwaka 1410 yanapomalizwa usomaji wake kwa kusema ya nabii salamu alaika, ewe nabii amani iwe kwako, roho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuwepo katika hafla hiyo, na kwa hiyo kila mmoja aliyehudhuria katika hafla hiyo anapaswa kusimama ili kuonyesha heshima. Kadhalika mambo mengine kama vile kumwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam kaburini pake, kuzibusu nondo za chuma zinazozunguka kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam na itikadi nyinginezo na vitendo kadhaa vingine vya Wasuni na Mabarelvi ni vya kiushirikina sawa na imani ya Madeobandi. Mawahabi walifutilia mbali makaburi ya kihistoria Jannatul Baqi, na kisha walitaka kubomolea mbali kuba ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini walizuiwa na maoni makali ya ulimwengu wa Kiislamu. Basi kwa sababu ya kuharibu makaburi, maziara na makuba, Wasuni duniani kote wanawalaumu mawahabi kwamba wanamdunisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumdharau. Kinyume chake, Mabarelvi wanaamini kwamba wataalamu wa Kideobandi Maulana Muhammad Kasim Nanotwi na Maulana Ashraf Ali Thanwi ndio wasioiamini Khatm Nubuwat. Katika kijitabu Deobandi Maulwiyon ka Imam, Maulana Abdul Mustafa Abu Yahya Muhammad Muinuddin Shafi Qadri Rizvi Thanwi anaandika: enyi Waislamu, angalieni dai hili lililolaaniwa baya la kishetani jinsi lilivyo haribu msingi wenyewe wa Khatm Nubuwat. Angalieni Maulvi Kasim Nanotwi haamini Khatm Nubuwat, ilhali Maulvi Rashid Ahmad, Maulvi Khalil Ahmad na maulamaa wengine wa Kiwahabi wamekwisha wakufurisha tayari wale wanaokataa Khatm Nubuwat. Mabishano ya Mabarelvi na Madeobandi yote kwa jina la kumlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam aliye kipeo cha stara yamefikia kiasi cha ushenzi hata kwamba kutaja mfano wake hafifu kabisa pia kunachukiza. Shaurish Kashmiri anayeunga mkono dhehebu la Kideobandi aliandika katika karatasi yake Kafir Saz Mulla, mashekhe watengenezao makafiri, kwamba mtu yeyote anayemkufurisha kiongozi mkuu wa Deoband ni mwongo mwenyewe. Katika karatasi hiyo ameandika pia kwamba maulama wa Kibarelwi wanauza dini na sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kujipatia riski, na kwamba hao ndio watumwa kuzaliwa wa familia ya Lord Clive, maadui wa Muslim League na baba wa taifa Qaid Azam Jinnah. Katika karatasi nyingine akapata kuandika kwamba hao watu hawana heshima hata sawa na tofali lililojengwa msalani mwa Maulana Hussein Ahmad na Sayyid Ataullah Shah Bukhari. Jawabu la Kibarelvi lilikuwa chapwa. Wakasema kwamba yule Mtu anayewasingizia wao na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyezurura maisha mazima katika mitaa ya wanawake malaya. Mtu aliyemwita Nehru kwa nabii anatusingizia sasa kwamba tunauza sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakapaza sauti. Kwa nini Muhammad Qasim Nanautawi asikufurishwe? Na tunawezaje kumkubali Ashraf Ali Thanwi kuwa Muislamu? Je, si hao walionena kwamba mlango wa utume uko wazi? Si hao wanaofuata njia ya Makadiani? Ni nani aliyowafunzeni kumdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nani amewafundisheni ukafiri? Mmejivua nguo zenu. Je, hamna heshima wala adabu? Mmechafua amani kwa jina la khatmi nubuwa na kueneza fitna kwa jina la amani. Mwashughulika kujikusanyia mali kwa kutumia jina la nubuwat na kuomba kwa kutaja kwa jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mshairi mwingine Sayyid Muhammad Tanha akasema, mwawezaje kutambua cheo kikubwa cha Ahmad Raza? Nendeni mkanuse chupi za Wahindu zinukazo. Dhahabu ndiyo mtume wenu na dhahabu ndiyo Mungu wenu. Mkundi la wale wanaowaonyesheni dhahabu. Mmeishi maisha mazima pamoja na ukafiri. Unawezaje wewe baniani wa jamii duni kuingia Islam? Ewe Nimrod, unawezaje kumtukuza Allah? Mahali pako ndipo pale walipo Wahindu. Nenda hapo ukalisifu kule jina la Hari Hari. Linganisheni lugha, mtindo na maneno ya shambulio hilo la Kibarelvi kwa maulama wa Kideobandi na shutuma ya wataalamu wa Kideobandi dhidi ya Waahmadia. Wanasema kwanza, Waahmadia wanakana khatmi nubuwat, Waahmadia wanamdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam, Waahmadia wamebuni ufalme wa Kiingereza katika India, Waahmadia walipinga Pakistani isipatikane, Waahmadia wanaipinga jihadi, Waahmadia wanashirikiana na wasiokuwa Waislamu, Waahmadia ndio msukosuko tu kwa jina la dini. Maulamaa wa Wasunni, Barelvi na Deobandi wanalaumiana wao kwa wao, kila kundi likililaumu lingine kwamba linamdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulivyoona nyuma, Jamaat Islam iliwalaumu Ahli Qur'ani kuwa wabaya zaidi kuliko Ahmadia. Washia nao hawakuachiliwa, wamelaumiwa kwamba wanashusha daraja la Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumshirikisha Ali pamoja naye katika unabii. Mtaalamu mmoja wa Canada, Wilfred Cantwell Smith, aliyetembelea bara Hindi na kuchunguza vizuri jamii ya Waislamu katika India na Pakistan, amewalaumu Waislamu kwa ushupavu wa kidini usio na akili. Katika kitabu chake Islam in Modern India anasema, Waislamu wataruhusu Allah kushambuliwa. Kuna watu wasiomwamini Mungu na vitabu vya kueleza kwamba Mungu hakuna, na pia vipo vyama vya watu wanaoeleza kiakili mambo ya dini, lakini kumdharau Muhammad kutachochea ushupavu wa kidini bila akili yoyote, hata kutoka katika sehemu za jamii zisizo kali kuhusiana na dini. Makisio hayo ya tabia ya Muislamu sio sawa hata kidogo. Profesa Cantwell Smith ameinasibisha kwa Waislamu wote kwa jumla. Kwa hakika ndiyo mula, mashekh na viongozi waelekeao kwenye siasa walioamini kwamba maono ya Muislamu hayawezi kuchochewa kwa urahisi na hasira yake kuamsha upesi zaidi, isipokuwa Mtume mtukufu anapofanyiwa dharau, hasa au anapofikiriwa kwamba amedharauliwa. Hamna shaka kwamba matajiri na maskini, walioelimika na wasioelimika, wacha Mungu na wasiowacha Mungu, siku zote waliunganika pamoja katika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhesabu fanaa fi rasul, yani kujipoteza katika mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni kipeo cha juu kabisa katika mambo ya kidini. Lakini hakuna Muislamu asiyejua kwamba hali tukufu zaidi ya kiroho aliyojipatia Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ile ya Miraj, ambapo yeye akizungukwa na malaika akaruka juu kabisa hadi kufika mbele ya Mwenyezi Mungu, ambako hata malaika Jibril hawezi kufika. Viongozi wa Kiislamu wenye tamaa ya kupata nguvu ya kisiasa wanasahau kwamba Muhammad ni mjumbe wa Mungu, ndio sehemu ya pili tu ya shahada mbili za Kiislamu. Sehemu ya kwanza ni hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah. Hakuna njia yoyote ya kupima upendo wa maheshima. Wapenzi na masufi wameandika madiwani chungu nzima, na mwishowe wakajitolea maisha yao kujaribu kufafanua maono ambayo hakuna lugha iwezayo kuyaeleza barabara. Mula, yani mashekh, wanaweza kuchungua shairi la mapenzi, lakini hawezi kulifahamu hasa. Hii sio bahati tu kwamba mwanzilishi wa jumuiya Ahmadiyya aliitwa jina Ghulam Ahmad. Heshima kubwa iliyoje hiyo! Ni daraja kubwa namna gani hilo! Nishani kubwa kweli hiyo. Katika beti tatu zifuatazo, yeye anawajibu wale wanaomlaumu kwa kumshusha Mtume sallallahu alaihi wasallam hadhi na kina Cantwell Smith wadaio kwamba Waislamu hawajali heshima ya Allah. Baada ya mapenzi ya Allah nimejilevya kwa upendo wa Muhammad. Kama kumpenda yeye ndiyo kufuru, Wallahi mimi ni kafiri mkubwa sana. Mpenzi wangu, mhisani wangu, nijitolee uhai wangu kwako, kwani ni lini uliponitendea vingine pasipo kunifanyia hisani mie? Kama ingekuwa kanuni ya kuwakata vichwa kizingitini pako wale wakupendao, mtu wa kwanza wa kudai kukupenda ningekuwa mimi. Mwanzilishi wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya ametangaza kwa uwazi na kwa uaminifu sana imani yake katika daraja la juu zaidi la Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa khatamun nabiyyin, na anasema muhtasari wa kiini cha dhehebu letu ni kwamba hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah na Muhammad ni mjumbe wa Allah. Itikadi yetu tulionayo katika maisha haya ya kidunia na ambayo nayo tutaaga ulimwengu huu na ambayo kwayo tutauaga ulimwengu huu wa muda ni kwamba Hadhrat Sayyidina wa Maulana Muhammad mteule sallallahu alaihi wasallam ndiye khatamun nabiyin na mbora wa mitume ambaye mkononi mwake dini imekwisha kamilika. Na sasa neema hiyo imefikia daraja la ukamilifu ambayo kwa njia yake mtu akishika njia iliyo sawa anaweza kumfikia Mwenyezi Mungu. Na tunayakini kabisa kwamba Qur'ani tukufu ni kitabu bora miongoni mwa vitabu vya mbinguni, na hata nukta moja katika sheria zake, maamrisho yake na makatazo yake haiwezi kuongezwa wala kupunguzwa. Anasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam analo daraja la juu kabisa na cheo kikubwa mno kilichoishia kwake yeye mwenye sifa kamili ambayo hakuna awezaye kukifahamu, achilia mbali kukifikia. Mwandishi wa mafungu hayo manne Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam na wafuasi wake wamekufurishwa na wale Waislamu ambao hali yao imeelezwa na mshairi maarufu Sa Muhammad Iqbal na aliyezaliwa 1875 na kufariki mwaka 1938, katika beti zifuatazo za shairi lake moja refu la Kiurdu. Anasema: mikono haina nguvu, nyoyo zimekwenda kombo, wafuasi ndio sababu ya mtume wao kufedheheka. Wavunja masanamu wamekwisha aga dunia, waliosalia ndio wachonga masanamu. Ndio kusema baba alikuwa Ibrahim, lakini wanaye ndio Maazar. Ni kundi geni, mvinyo yao mpya, hata kikombe chao kipya. Kaaba yao ni ngeni, mle ndani masanamu mapya, hata nyie wapya. Ni shida iliyoje kwenu kuamka kusali alfajiri. Wapi mwanipenda mie? Naam, usingizi mwaupenda mno. Ramadhani nzito kwa tabia yenu huru. Mnifahamishe basi, hiyo ndio kanuni ya uaminifu? Taifa hutokana na imani, kama hamna imani hata nyie hampo. Mvutano baina ya vitu ukifutika ulimwenguni, nyota zote zitatoweka papo hapo. Wasiojua fani yote duniani ndio nyie. Watu wasiojali watani wao ndio nyie. Ninyi ndio ghala ya nafaka ambako hushinda radi. Ninyi ndio myauzao makaburi ya mababu zenu na kuyala mapato hayo. Mmepata umaarufu katika biashara makaburi. Je, hamtauza masanamu ya mawe mkibahatika kuyapata? Ziko kelele zisikikazo, Waislamu wamefutilikia mbali duniani. Nasi twaitika, je, Waislamu walikuwepo popote? Wakristo kwa hali yenu ya kidhahiri na Wahindu kiutamaduni. Ndio Waislamu hao, wabaya kuliko Wayahudi. Kweli masharifu, mamirza na maafghani, mkila kitu, lakini je, muwaislamu pia? Baada ya kuwadaia Waislamu wa zama hizi kuwa wabovu kuliko Wayahudi na kwamba Waislamu hawa hawatasita hata kuyauza makaburi ya mababu zao, mshairi, mtaalamu wa falsafa, mfakiri wa kisiasa na mtu mashuhuri kabisa katika Islamu ya India ya karne ya 20 akachukua jukumu la kupambanua baina ya Waislamu na Waahmadia. Basi mnamo mwaka 1936 yeye akamwandikia Pandit Jawaharlal Nehru aliyekuwa kiongozi wa Indian National Congress, yeye ni Wahindu wengi, na baadaye akawa waziri mkuu wa kwanza wa India, barua ya wazi ambamo akamtaka kuwatangaza Waahmadia kuwa kundi la watu wachache wasiokuwa Waislamu. Sawa na katiba ya serikali ya India isiyo ya kidini, matakwa hayo yalipuuzwa. Lakini kwa maulamaa wa Deobandi hilo lilikuwa ni jambo la kufa na kupona. Wahindu wameiteka Babri Masjid huko Ayodhya na kuugeuza kuwa Ram Janam Bhumi Temple, nyumba ya ibada ya Wahindu. Kundi lingine la Wahindu Linataka kuigeuza misikiti ya Benares na Kashi kwa mahekalu ya Kihindi. Wahindu wengi wanasukasuka ili zifutwe mbali zile sheria za nchi zinazohusu Waislamu peke yao. Hayo ndiyo yanayowasibu wanaowakana manabii wa Mtume na watu wapenda amani. Wanafarakana na kunyimwa baraka za amani wanaotafuta kuiharibu. Watu hao ndio huzalisha machafuko na matisho.